Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Cha kwanza cha msingi, kabla hujaondoka kutoka kwa baba yako kwenda kuanzisha maono yako, jiulize hili swali: is it God's calling? Ni Mungu ndio kaniita kweli? Nimesikia wito wa Mungu kabisa kwamba mimi ndio nakuita utoke hapa uende huku. Mimi ndio nakuita utoke kanisa hili uende kanisa hili. Ni Mungu? Kwa sababu mara nyingi inawezekana sio Mungu, wakati mwingine ni mateso, mazingira, manyanyaso, umeteseka, umeumizwa, umefanya nini. Kwa hiyo unaamua kuondoka kwenda kuanzisha huduma nyingine kwa sababu za kimazingira na sio sababu za kimungu. Na ukiondoka kwa sababu za kimazingira na sio sababu za kimungu, utastruggle.
Mimi ni mchungaji Charles Thomas Mgunya, natokea Morogoro. Kwa kweli katika karakana hii ya VHM nimeona ni karakana ambayo ni ya baraka, kwa sababu kwanza tumekuja kujifunza, kunolewa, na pili tunashukuru kwamba mtumishi wa Mungu Mitimingi amejitahidi sana kuijenga VHM na mafundisho yake ni mazuri na pia maandalizi yake ni mazuri sana. Mungu ambariki sana. Mimi natumaini kitu kimoja kikubwa sana kwamba nitakapofika nitajaribu kadiri niwezavyo kuwashauri wachungaji wenzangu ambao wamekosa nafasi ya kufika kwamba kuna mambo ya msingi ambayo yapo, kwa sababu tumeandaliwa chakula au matengenezo ya karakana kuanzia ya kiafya, ya kiroho, afya ya kimwili, na pia kutujenga kwenye ndoa na pia kutujenga kwenye mafundisho ya kihuduma. Hiyo itakuwa ni moja ya jukumu langu kuwashauri ili kusudi na wao wawe na nia na moyo wa kuweza kufika hapa karakana ya VHM.
Kuna tofauti ya kukimbia na kuondoka. Kuna tofauti ya kukimbia na kuondoka. Kuna tofauti ya kukimbia kutoka kwa babako na kuondoka kutoka kwa babako. Sasa hivi Ajili anakimbia, na Mungu hataki tukimbie. Mungu anataka tuondoke. Sisemi kwamba ubaki kwenye huduma ile milele. Ukiondoka uondoke, usikimbie. Kwa sababu kuna utofauti, kuna faida za kuondoka, kuna hasara za kukimbia. Ajili hapa anakimbia, na kwa sababu Mungu hasapoti kukimbia, sikiza malaika anachosema. Ajili, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele za bibi yangu Sarai. Mstari wa 9, sikiliza. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi. Rudi. Kazi hii haifanywagi kwa kukimbia huku. Maono mapya hayaanzishwi kwa kukimbia, yanaanzishwa kwa kuondoka. Na wewe uondoki, wewe unakimbia. Ungekuwa unaondoka ningekuacha uendelee na safari, lakini kwa sababu unakimbia, rudi. Rudi kwa bibi yako. Akasema rudi kwa bibi yako ukafanye nini? Ukanyenyekee chini ya mikono yake. Sasa hii mikono ndio inayonitesa. Hii mikono ya bibi ndio inayonipiga makonzi, ambayo mimi ndo naikimbia hiyo. Malaika anamwambia, hilo tunalitambua, ila rudi. Rudi kaendelee kupigwa makonzi. Unakimbia makwenzi. Malaika anasema rudi kaendelee kupigwa makwenzi, kwa sababu hayo makwenzi mbingu inayatambua. Rudi kaendelee kupigwa viboko, kwa sababu hivyo viboko unavyopigwa mbingu inavitambua.
Unatakiwa utoke kwa kuondoka na sio kwa kukimbia. Akamwambia rudi, mstari wa 10. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa. Sasa hapa ninamchukulia Sara kama baba wa kiroho, Sarai kama baba wa kiroho. Nataka uchukue hiyo picha, Sarai kama baba wa kiroho na Hajiri kama mtoto wa kiroho. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo ukinisikia namzungumzia Sara, namuongelea baba wa kiroho. Ukisikia namzungumzia Hajiri, namzungumzia mtoto wa kiroho. Nataka nikupe hiyo picha. Hajiri alikuwa anataka kukimbia mateso kutoka kwa baba. Wako wa baba wanaotesa, wako wa baba wanaoumiza, wako wa baba wanaonyanyasa. Kabla hujakimbia, jiulize swali, pamoja na mateso haya ninaondokaje hapa? Natokaje hapa? Ukitoka kwa kukimbia, umekimbia mwenyewe na utaenda mwenyewe. Ukitoka kwa kuondoka, utaondoka na malaika wa Bwana, utaondoka na Bwana mwenyewe. Hata kama itakuwa ni kwa maumivu, lakini umeondoka. Umeondoka kwa amani, utatoka na baraka zake. Hapa maelezo ukisoma kwenye kitabu nimeandika, nimesema mjakazi Hajiri akiwa chini ya uongozi wa Abrahamu na Sara alipitia mateso mengi ambayo aliona kwamba haikuwa na sahihi yeye kuendelea kuteseka katika himaya ya Sarai, wakati yeye mwenyewe ana uwezo wa kuondoka na kwenda kuanzisha maono yake huko kwingine. Lakini kwa mujibu wa maandiko, Hajiri kwa wakati ule, kwa wakati huu alikuwa bado hajakomaa vya kutosha kuondoka na kwenda kuanzisha maono yake huko. Pia wakati mwingine Bwana wa Hajiri, wakati mwingine tutakuja kusoma hapo mbele, utaona wakati wa Bwana ulipofika, Bwana anasapoti Hajiri aondoke. Bwana anasapoti Hajiri aondoke na kumwambia, aha, sasa unaweza kuondoka, nenda. Na Mungu anatoa instruction, na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Hajiri alikuwa na safari mbili. Ya kwanza alikuwa anatoroka, alikuwa anakimbia, anakimbia mateso. Mungu akamwambia rudi kanyenyekea. Alipokubali kunyenyekea na kutulia kwa Mungu kwa chini ya mkono wa Sarai ambaye ni baba yake wa kiroho, na akamtesa, lakini yale mateso ndio yalikuwa yanamjenga. Safari ya pili alipoondoka na mwanae, maandiko anasema hata walipokuwa polini jangwani, chakula kikaisha, kile alichofungiwa na Ibrahimu, maji yakaisha, ilikuwa hakuna kitu zaidi ya kufa. Maandiko anasema malaika kutoka mbinguni, Mungu alituma malaika kuleta chemchemi ya maji pale. Na wataalamu wa maandiko wanasema yale maji aliyokunywa Hajiri yalikuwa ni kila kitu. Yaani ukinywa yale maji kwa sio maji ya kawaida. Ukinywa yale maji ni kama umekula wali, ni kama umekula ugali, ni kama umekula mayai, ni kama umekula mboga za majani, ni kama umekula chakula chote. Yana kila kitu. Maji yaliletwa na malaika wa Mungu mwenyewe kuhakikisha kwamba ile vision ambayo unaenda kuifanya huko ikafanikiwe na hautasahaulika, kwa sababu aliondoka na akukimbia. Nataka nikupe mambo matatu unatakiwa kuyazingatia katika kuondoka. Bado niko kwenye ile jambo la ngapi nimesoma pale? La 4. Kwa hiyo yote bado iko chini ya namba 4. Haya mambo matatu nataka uyataje, uyaandike. La kwanza, mambo ya kuzingatia wakati wa kuondoka. La kwanza tunaita Kiingereza God's calling. God's calling, wito wa Mungu. Umehakikisha ni kweli Mungu mwenyewe amekuita na kukuambia kwamba ukaanzishe maono kwingine, au ni ushawishi tu wa watu au mazingira? Cha kwanza cha msingi kabla hujaondoka kutoka kwa baba yako kwenda kuanzisha maono yako, jiulize hili swali: is it God's calling? Ni Mungu ndio kaniita kweli? Nimesikia wito wa Mungu kabisa kwamba mimi ndio nakuita utoke hapa uende huku. Mimi ndio nakuita utoke kanisa hili uende kanisa hili. Ni Mungu? Kwa sababu mara nyingi inawezekana sio Mungu, wakati mwingine ni mateso, mazingira.
Manyanyaso, umeteseka, umeumizwa, umefanya nini. Kwa hiyo unaamua kuondoka kwenda kuanzisha huduma nyingine kwa sababu za kimazingira na sio sababu za kimungu. Na ukiondoka kwa sababu za kimazingira na sio sababu za kimungu, uta struggle. Utafanya huduma kwa shida, kwa vita, kwa ugumu. Lakini sasa afadhali ufanye kwa ugumu na kwa shida na nini, mwisho wa siku ifanikiwe. Ya kwako itakuwa ni ya ugumu mwanzo mwisho, haitafanikiwa. Haitafanikiwa kwa sababu ya jinsi ulivyotoka. Kwa hiyo cha kwanza, zingatia wito kwamba ukitoka iwe ni Mungu kweli amekutoa, amekwambia sasa nakuita kutoka kwenye huduma hii ukafanya huduma hii. Hakikisha, proof kabisa kwamba hii ni sauti ya Mungu, no doubt. No doubt. Na ukishahakikisha kwamba ni sauti ya Mungu mwenyewe, usisikilize tena ya nje, kwa sababu ya nje pia atakuja kwambia, wewe utaona cha mtema kuni, utakufa, utaumia, utafanya. Ukishahakikisha ni Mungu, funga mlango, linda ule wito wako sasa, maadui wa nje wasije wakautoa tena wakakutoa kwenye line. Lakini pia kama sio Mungu, usichukue kwa sababu ya maamuzi ya mazingira au kwa sababu mambo ni magumu, umeamua tu kuanzisha kwa sababu ya sababu zingine na sio nje. Na jambo la pili inaitwa God's timing, wakati mwafaka wa Mungu. God's timing. Is it the right time? Mungu anaweza akakupa maono, lakini sio kwamba amekupa maono uanze leo. Mungu anaweza akakupa maono ya picha nzima huduma yako itakavyokuwa mwisho wa siku, lakini haimaanishi kwamba ndio uondoke sasa hivi. Je, ni wakati sahihi wa Mungu? Inawezekana ikawa ni maono sahihi, inawezekana ikawa ni wito sahihi kweli Mungu kakuita, wala sio ushawishi wala sio mazingira, ni Mungu mwenyewe kakuita. Lakini jiulize swali la pili, is it the right time? Ni wakati sahihi wa mimi kweli kuondoka au sio wakati sahihi? Na kama sio wakati sahihi, rudi nyuma. Wakati mimi naanzisha VHM miaka 10 iliyopita, 2007. Lakini mimi Mungu alisema nami kuhusu VHM mwaka 2005. Nikataka nianzishe VHM mwaka 2005. Lakini it was not the right time. Haukuwa wakati sahihi. Nikiwa katika process za kutaka kuanza, Mungu akaniambia kweli na wito, lakini bado tulia. Kumbe ni mimba. Wamama mpo? Kwani ukipata tu mimba leo tayari leba? Eti daktari akishakwambia tu mama, nimecheki tumeona una mimba miezi mitatu, na mimba kumbe mpaka imeshafika miezi mitatu. Oh jamani, Mungu wangu, tayari nyumbani mume wangu, nimetoka hospitali, daktari kasema nina mimba, naomba niandalie hapo kanga, nepi nini, nataka kwenda leba moja kwa moja. Utatulia kwanza, utailea ile mimba kwanza, mimba ya maono yako. Tulisoma last year, mwaka jana kwenye karakana mwaka jana maono. Utailea ile mimba kwanza ikomae. Mtoto atakapozaliwa asitoke njiti, atoke mtoto aliyekamilika, yatoke maono yaliyokamilika. Manake maono haya yalipata nafasi ya miezi 9 kukaa tumboni, kujengwa kwanza, vidole vikamilike, kucha zikamilike, masikio yakamilike, macho yakamilike. Mtoto asitoke na jicho moja, mtoto asitoke na mguu mmoja tu, atoke akiwa amekamilika. Na hawezi kukamilika kama atakaa tumboni muda mfupi. Ili atoke amekamilika, lazima akae tumboni miezi 9, ndo akizaliwa anazaliwa kama mtoto aliyekamili, maono yaliyo kamili yako tayari kwenda mbele. Lakini chini ya hapo yatatoka maono njiti, yatatoka maono hayana sikio, yatatoka maono hayana miguu, yatatoka maono hayana mikono, yatatoka maono hayana nywele. Mtoto toka amezaliwa mpaka anakuwa hana nywele. Yatatoka maono hayana ulimi, yatatoka maono yana ulemavu. Na hicho ndicho kinachofanyika kwa sehemu kubwa katika maisha yetu ya huduma zetu za leo. Huduma nyingi zina ulemavu. Kuna zingine hazina macho, kuna zingine hazina miguu, ndio maana hazitembei siku zote, ziko pale pale, haiendi popote. Kuna wengine hazina macho, hazioni mambo yote mapya, miaka nenda rudi, wanaona mambo yale yale, kwa sababu ni huduma zina ulemavu, crippled.
Zingine hazina mikono, haziwezi kufanya kazi, inabakia kuwa ni maono yamesajiliwa, yana katiba, yana miongozo, yana nini, lakini they never function kwa sababu yalitoka premature, kabla ya wakati. Tulia kwanza, usiwe na haraka, tulia, God's timing. Na jambo la tatu katika yale mambo matatu inaitwa God's allocation. Eneo. Mungu anaweza akakupa wito, unaweza ukawa ni wakati sahihi, lakini wapi? Wapi unayaanzishia? Wapi unayapeleka? Kwa sababu maono ya kijijini, maono ya Mungu aliyokupa Mungu kwa wakati sahihi ya kijijini, ukiyaleta mjini umeharibu ramani. Kwa hiyo kama Mungu amekuita kijijini, usikimbilie mjini. Tulia huko huko Mwanalumango. Dar es Salaam tuachie. Baki huko huko Mbozi. Mzee, usiseme sasa mimi bwana, ngoja nitafutie pale Kinondoni Kinondoni, nije niamini nianzishe pale. Wewe baki Mbozi, lima kahawa ukiendelea na huduma yako kule. Mzee, baki Shinyanga. Usiseme sasa niangalizie pale Mwenge pembeni pembeni ya VHM pale kama nitapata ka space. Mungu akikuita na ni wito sahihi na ni wakati sahihi, jambo la tatu zingatia, wapi? Kakuitia wapi? Kakwambia maono haya ukayapachike wapi? Kwa sababu ukiyapachika mahali pasipo sahihi, hata kama ni maono sahihi, wito sahihi na ni wakati sahihi, lakini location, mahali ulikoyapeleka sio, hayataota, hayatafanya kazi. Utabaki unakemea, utakemea, utafunga 3 kavu, 7 3, 7 kavu, 40 kavu. Unajichosha tu. We kula tu, bora unenepe. Unavuja jasho jingi, na ndio maana kuna wakati mwingine unaomba, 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 nothing happen. Hayo tunaita maombi yasiyo na mwelekeo. Mungu huwa hashughuliki. Sikiliza hii. Mungu huwa hashughuliki na maombi yasiyo na mwelekeo. Maombi yasiyo na mwelekeo kwa Mungu ni makelele tu. Ndio maana ukuta mtu kafunga sana, kaomba sana. Kufunga sana, kuomba sana ni muhimu na ni vizuri, lakini lazima yawe maombi ya mwelekeo. Kama Mungu kakupa maono, kakupa muda, anza, kakwambia kwa kuanza ni hapa, wewe ukaenda kaanza pale, hata ukifunga siku ngapi haitafanikiwa. Kwa hiyo zingatia hayo mambo matatu. Asante sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina langu naitwa Michael Rashidi, natokea Kisarawe, mkoa wa Pwani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye kongamano kwa mwaka huu 2017, na nimejifunza mambo mengi tangu siku ya jana, na bila kupoteza muda niende tu kwenye kile ambacho nimejifunza hasa kwa siku ya leo. Nimejifunza mambo mengi, lakini kati ya hayo mambo mengi nimejifunza kwamba watoto wa kiroho wanapaswa kutulia chini ya malezi ya baba yao, na hata watakapoamua kuondoka wasiondoke tu kwa sababu labda wamekwaruzana. Hapana, waendelee kuwa wanyenyekevu, hata kama wamekwaruzana na baba waendelee kutii kama vile mwalimu alivyofundisha na alitoa na mfano, nafikiri wote tulisikia. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wavumilivu na wanyenyekevu. Lakini nimejifunza pia mambo matatu. Anasema kama unataka kuondoka, hebu jaribu kujua kwanza unaenda, je, ni Mungu ndio amekuita? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha kwamba wakati huo mwafaka wa wewe kuondoka, kwa sababu sawa Mungu anaweza akakuita, lakini sio wakati mwafaka wa wewe kuondoka. Lakini jambo la tatu, hakikisha ni wapi unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza, hakikisha ni Mungu amekuita. Jambo la pili, nimejifunza kwamba nihakikishe wakati mwafaka wa mimi kwenda sasa kwa ile huduma ambayo Mungu ameniita. Lakini jambo la mwisho, nihakikishe ni wapi naenda. Labda Mungu anataka niende kijijini, mimi naenda mjini. Kwa hiyo, au Mungu anataka niende Kigoma, mimi naenda Tabora. Nitakuwa napishana na Mungu. Mungu awabariki sana.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.